Kuwa huzuni imetanda katika mazishi ya baba na mwanawe waliouawa na majambazi waliokuwa wanaiba mifugo wao katika kijiji cha Kachaya, kaunti ya Pokot Magharibi. Viongozi wa kaunti hiyo sasa wakitaka serikali iingilie kati na kuibuka na suluhu ya kero hiyo.
Kwa muda sasa kumekuwa na mgogoro kati ya jamii ya kutoka maeneo ya Pokot na Turkana.
Mzozo wetu na Waturkana si mpya, imekuwa tangu late 1800s.
Mgogoro huu ukichochewa pakubwa na ujambazi wa mifugo ambao sasa umeleta kifo cha mzee Ngolengura na mwanawe Leonard Lorupe. Vifo hivi vikiwatatiza wengi na kuwajaza uchungu, kwani Lorupe alikuwa bado mchanga, mwanafunzi wa darasa la 5 katika shule ya msingi ya Turkwel.
Ni siku ya huzuni kwetu sana, kwani tunakuja kushika jamaa yetu ambaye aliuawa juzi hapa chini na mtoto yake ambaye ni mtoto wa shule.
Jamii hii ya Pokot ikisema imechoka kulaumiwa kwa matendo ya wajambazi hawa sugu.
Nyamaza na watu wetu hawatanyamaza, kwa sababu tunazika leo watu wawili, mtu na mwanafunzi wa shule. Mwanafunzi wa shule sio mhalifu, amekuwa akichunga mbuzi na baba yake.
Na sasa inaiomba serikali kuingia kati kusawazisha, wakisema shida si jamii yoyote ile, shida ni wahalifu ambao wameleta maafa kubwa kwa jamii zote mbili.
Bwana Rais, chukulia haya kwa uzito na ujue kwamba mali wa bandits wako Pokot wachache, wako Turkana wachache. Sio Turkana community ni wabaya, wala si Pokot community ni wabaya, ni bandits. Get them, get them out of us. Na utoe guns, peleka mbali.
Kwa jamii hii ambayo imechoka na vifo vya watu wao, wizi wa mifugo wao na uharibifu wa jina lao, tamaa yao kubwa ni kimya cha milio ya bunduki.
Hatutaki bunduki bandia, hatutaki bunduki haramu, hatutaki hata bunduki ya askari. Tunataka amani, lete Biblia, lete jembe, sisi tunataka hiyo.
Priska Njeri, Kilio cha Pokot.
Na mtazamaji.